Tayari? Muko tayari? Ili watoto wa Kenya, akuwe Mbajuni, akuwe Msomali, akuwe Mturukana, akuwe Mpokot, akuwe Mluhya, mtoto wa Kenya pia naye aanze kuota kwamba unaweza kuwa rais wa Kenya. Lakini kwa sasa wanaamini usipokuwa Mkikuyu, usipokuwa Mkalenjin, hauwezi kuwa rais wa Kenya. Mwenye ako na nafasi ya kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Sisi tumesema baada ya Rais Ruto kumaliza mambo yake, kwa hiyo kiti mwenye anaenda kukaa pale ni nani? Lazima akuwe Mluhya. Na mimi nikiambia ndugu zangu, kwa mfano kama rais ataongoza mpaka 2032, kwa mfano napeana mfano, wakati huo ndugu zetu watakuwa wamefika miaka 75, wawaachie yule mwingine anaitwa Kindiki aende 10, watakuwa wamefika miaka 85. Sasa miaka 85 unatakana kuwa kama Mheshimiwa Noah Wekesa, unakaa nyumbani na wajukuu wako, ama namna gani? Tumesema nini? Ile meza kubwa ambayo mambo inapangwa katika taifa la Kenya, hiyo meza sisi tunaenda huko. Tumeelewana? Kwanza nyinyi Waluhya ambaye mko hapa, watu milioni 8, lakini mko na umaskini ile ya ajabu. Kama Wakechinda wa Waluhya, si ndio? Bulolo, Vichinji, Viroboto, Chisusi, Chimbeba, Chingoso, Chinyende. Hiyo mambo tumesema nini? Tumesema nini? Hiyo vitu ni dalili ya umaskini. Watu wetu, wacha niwaambie, hakuna kaunti, serikali ya kaunti itakuja kuondoa hiyo umaskini, maana kule Nairobi wajumbe wetu wamekaa kwa bunge, wamekata pesa yetu yote, wamepunguza pesa, pesa ya barabara wamekatalia. Mkiuona barabara imeharibika, usiulize gavana, usiulize MCA, uliza mjumbe. Pesa ya Kenya Roads Board wamekwamilia, tumepelekana kotini huko. Mgao wa fedha ya serikali kukuja hapa inakaa, inakaa, mwaka huu tumepata mara mbili peke yake. Sisi tunataka kwenda kwa hiyo meza, maana nyinyi Waluhya kwanza, nyinyi watu milioni 8 na hiyo maskini yenu inataka mtu aingie kwa serikali akuja awasaidie, mtuondoe kwenye shimo, ama namna gani? Hamuwezi hiyo shimo, hiyo shimo ambayo mko ndani hamuwezi kujitoa peke yenu, munataka serikali kuja wakwamue. Tumeelewana? 2027 hatutaki ujinga. Tukisema barabara ni hii, barabara ni hii. Ona vile Raila alikuja, akakuja na Wajaluo wote, akajaza na Waluhya. Vile aliingia kwa serikali, Riggy G out. Hiyo inaonyesha the power of the people. Usijipeleke kule peke yako, ende kalishwe pale ati wewe unawakilisha jamii fulani, pelekwa na watu. Ama namna gani, watu yangu? Hii Trans Nzoia hii tumeipanga iko sawa sawa, hatutaki fitina, si ndio? Mkoa wa Magharibi pia tunaipanga, tunaenda hiyo meza sisi kama jamii moja na